Raila ni project ya Azimio. Mwenye Azimio ni Uhuru Muigai Kenyatta. Hata wakienda mkutano hivi sasa, chairman ndio anaongoza mkutano. Raila akitaka kuongea anainua mkono. Ndio unaona mambo yote ambayo yanaendelea katika nchi yetu ya Kenya yanafanywa na system hii ya Uhuru Muigai Kenyatta. Anataka kuendelea na Kenya na hizi shida ambazo tuko nazo. Namba mbili, hawa watu wameona ya kwamba wanashindwa. Sisi tumewapeleka mbio. Wakenya wamechoka kuenjoiwa, wamevuka boda weko kwa Ruto. Ndio wameanza kusumbua IEBC, kuwashika watu wa IEBC, kulalamika kuhusu IEBC, mambo mengi ya IEBC. Nataka kuwaambia hivi, wachaneni na IEBC ifanye kazi yake. Wachaneni na IEBC na Chebukati wafanye kazi yake. We want free and fair elections. Chebukati, wewe fanya kazi yako. Usisikize sisi, usisikize Azimio, wewe sikiza katiba na ufanye kazi yako. Hawa wanajua tunawashinda, ndio wamejawa na maji kwa tumbo. Namba tatu, mambo yamekuwa magumu katika nchi yetu ya Kenya. Hakuna jambo litabadilika na hawa majamaa. Wanatudanganya kuhusu unga na mambo mengine. Nataka kuomba watu wangu tafadhali, wakati unapiga kura, jua ya kwamba Kenya imehama. Hapa watu wa Mombasa, acha niwaambie, kule Kenya wakati Raila alikuwa anashindana hapa na hapa na Uhuru Kenyatta na Mwai Kibaki, alikuwa na block yake ya Nyanza, block yake ya Western, block yake ya Ukambani na hapa Pwani. Ruto na Uhuru walikuwa na block ya Mount Kenya, Central na block yao pia Masai na kwingine Rift Valley. Ruto block yake iko intact, lakini ya Raila imesambaratika. Mudavadi na Wetangula wamehama na Western, weko hapo kwa Ruto. Ukambani wamegawana, tumegawana nearly 50-50, Wakamba wamekuja kwa Ruto. Hapa Pwani pia si mko hapa? Wapwani wanasema wamehama, wako 100%, wameenda wengine kwa Ruto. Nataka kuwauliza kama watu wamehama hivi, huyu mzee kura atatoa wapi? Na mwisho kabisa, mimi nilikuwa kule kwa kuzimia, nikaona hawana mpango. Nikaona huyu Raila Odinga amezeeka. Ni jamaa mzuri lakini amezeeka. Tukienda kwa mkutano anatupa network. Baada ya saa moja analala. Amezeeka. Tunataka kijana kama Ruto ambaye ataweza kutufanyia kazi, kukufanyia kazi. Hii kiti si ya kumrudishia mtu kwa bahati nasibu. Ameitisha kiti mara 5 amekataliwa. Wanajiita baba na mama, lakini ukiangalia hata picha zao ni babu na nyanya. Hatutaki, tunataka kijana. Wangapi wanampigia Ruto kura? Tampigia Ruto kura.